Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Katika vipindi vilivyopita tulikuwa tukizungumzia mambo yenye kuharibu saumu na tukazungumzia mambo mbalimbali, mojawapo ikiwa ni al-aklu washurbu, ni kula na kunywa kwa makusudi katikati ya saumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia tukazungumzia kujitapisha kwa makusudi, tukazungumzia kutokwa na damu ya haidh na nifas kwa mwanamke, hali kadhalika tukazungumzia ariddatu, kuritadi. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tuliyazungumzia katika vipindi vilivyopita, mambo ambayo ni yenye kuharibu saum. Ama miongoni mwa mambo mengine ambayo ni yenye kuharibu saum ambayo tutaelezea katika kipindi hiki cha leo ni aljimau. Ni Muislamu ambaye yuko ndani ya saum akawa yeye atatenda tendo hili la jimaa katikati ya saum katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, moja kwa moja saumu yake kama ile inakuwa ni yenye kuharibika. Na mtu huyu ambaye ataweza kuyafanya mambo kama haya, basi bila shaka atakuwa kwanza atapata madhambi, kisha watatakiwa mke na mume wawe ni wenye kujizuia. Baada ya kufanya tendo kama hili watajizuia, hawatokula hata kama somo yao kama hii imevunjika. Hali kadhalika watatakiwa wawe ni wenye kuilipa siku kama ile, watafunga siku moja wote wawili kwa ajili ya kuilipa somo kama ile ambayo wameivunja kupitia tendo kama hili la jimaa. Kisha baada ya hapo atatakiwa mume yeye awe mwenye kutoa kafara baada ya kuilipa ile siku moja, kisha awe ni mwenye kutoa kafara. Na kafara ni kuacha mtumwa huru ikiwa hana mtumwa, na hivi sasa hakuna watumwa, atafunga miezi miwili yenye kufuatana, asiache hata siku moja. Akiacha tu siku moja ataanza mwanzo. Ikiwa hawezi kufunga miezi miwili yenye kufuatana atalisha maskini 60. Na mpangilio huu aliouelezea ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema Nana Aisha. Nana Aisha radhiallahu anha asema ya kuwa siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa amekaa na masahaba, mara akaja bwana mmoja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, halaktu. Akamwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimeangamia mimi. Mtume akamwambia, wama ahlakaka, na ni kitu gani ambacho kimekuangamiza wewe? Yule bwana akamwambia, waqa'tu ala mraati fi Ramadhan, waqa'tu ala mraati fi Ramadhan, nimemuingilia mke wangu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume akamwambia, hal tajidu ma ta'tiqu raqaba, je, unaye mtumwa wa kumwacha huru? Yule bwana akasema, la, sina. Mtume akamwambia, fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, waweza kufunga miezi miwili yenye kufuatana? Yule bwana akasema, siwezi. Mtume akamwambia, fahal tastati'u an tut'ima 60 miskina, je, waweza kuwalisha maskini 60? Yule bwana akasema, sina uwezo huo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akakaa kwa muda mchache, mara akaja sahaba mmoja amebeba katika kikapu chake, amebeba tende, akampatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kikapu kama kile ama tende kama ile, akampatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume baada ya kupewa tende kama zile akamuulizia yule bwana, yuko wapi yule bwana alikuwa akiuliza suala kadhaa wa kadhaa? Yule bwana akasema, niko hapa ya Rasulullah. Mtume akatukua zile tende akampatia bwana kama yule, akamwambia, nenda ukalishe maskini. Yule bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kuna maskini katika mji huu wa Madina zaidi yangu mimi? Mimi ni maskini zaidi, niko taabani ya Rasulullah, hakuna fukara zaidi yangu mimi ya Rasulullah. Mtume akamwambia, haya, chukua basi uende ukawalishe watoto wako na mke wako, kalishe familia yako. Na huko kwa Mtume wacheka kabisa. Kwa hivyo hii ni moja katika hadithi ambazo imekuja hadithi hii kuonesha namna gani mtu afanye ikiwa ameweza kumuingilia mke wake Au ameweza kufanya tendo la jimaa katikati ya som katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ni kipindi kitakachokufuata tutakuja kuelezea jambo lingine la mwisho ambalo kwamba ni lenye kuharibu som. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
العالم